Mpenzi mtazamaji, hapa ni Kenya Digital News na hii ni Siasa Kenya. Mimi ni Masi. Leo hii tupo hapa Nairobi kwa ofisi yake katibu mkuu wa mazingira, ambaye tutakuwa tunazungumza naye kati ya mambo ambayo yalifanyika hapo jana wakati ambapo Wakenya walikuwa wanaandamania haki ya kijana ambaye aliweza kupoteza maisha yake kwa njia isiyofahamika. Hebu tuzungumze naye moja kwa moja, tusikie na yeye pia kusema kile ambacho kilifanyika. Tulimuona pia alitokea baadaye baadaye na vitu ziliweza kuharibiwa kule. Hebu tuzungumze naye moja kwa moja. Karibu sana katibu wa mazingira.
Yes, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Kwanza ningependa kutuma risala zangu za rambirambi ama my condolences to the family of the late Albert Ojwang, who died under unclear circumstances. And as a young person, I also feel touched because no one deserves to die at such a young age. I was once a blogger and I don't run away from it. Back in campus, I used to blog, and I never wanted such a thing to happen to me. So it shouldn't happen to anybody who is out there to speak out what he feels is not working and what he feels that he needs to notify the people, because they are whistleblowers, informing the people, the public, and such. But I'm happy that the government has moved in, and those involved, definitely action shall be taken and justice shall be served. Secondly, it's a constitutional right for every person to demonstrate. It's their constitutional right to picket, to go out to the streets, to be heard. Yesterday, I just saw on TV some of the people took advantage of what started peacefully, because the young people were demonstrating were peaceful until the time the peaceful exercise was hijacked by some goons who decided to destroy properties, to steal from innocent people, young people, to destroy properties, especially our newly installed dustbins, which belongs to the people of Nairobi. Also, they even burned two vehicles. So it was such a unfortunate incident, and it should not happen again, because this is our city. We have to protect it as we champion for our rights to be heard. Let's also remember that tomorrow we need this city. This is where people earn their income. This is the office for most of the people. They come to work in CBD, do business, that's their office. So those involved, I pray that, I hope action shall also be taken against them, because we don't advocate for that.
Naam, mheshimiwa, tukiwa pale kuna baadhi ya picha ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii. Zile ni zile gari ambazo ziliweza kuchomwa na baadhi ya wale ambao wanawaita goons, wale ambao walikuwa wanaharibu vitu pale town.
Yeah. Yeah.
Na ukiangalia katika mitandao ya kijamii inasemekana kwamba baadhi ya gari zilichomwa pale ni gari ambazo hazionekani kwa ofisi ya NTSA ambayo ni ofisi ambayo inashughulika na masuala ya transport hapa nchini Kenya. Na pia kuna baadhi ambao wale goons walionekana, na natumai pia saa yenyewe naona umevaa pale na kuna wale ambao walikuwa wamevaa saa kama hiyo, na Wakenya walikuwa wanajaribu kuconnect.
Yeah, it's tap to it. Yeah, wacha ni actually nimeona hiyo.
Wale watu wanasema kwamba naam.
Wengi wanasema ati ni goons ambao waliletwa na sisi. Mimi mwenyewe nilikuwa assembly. We had a sitting kwa assembly na sekta yetu ya environment ku discuss maneno ya bajeti ya mwaka ujao. Secondly, hii saa iko kila mahali, kwa sababu kwenye mashule wazazi wanapewa, wanaekea watoto wao pesa ili ya kukula lunch. Hii tap to eat. So anybody can get hold of it.
Mtu anaweza ipata tu, hata wewe ukihitaji saa unaipata tu, kwa sababu kuna wale watu wanaenda wanapewa, wanaweka pesa, ukienda shule unaweza lisha wale watoto hawajiwezi.
Naam.
So kwa hilo haimaanishi kwamba mtu amevalia ni sisi tumempatia ama tumemtuma.
Naam.
Na yule ambaye ameonekana amevalia, picha yake pia mimi nimeiona kwenye mtandao, na ningeomba sana aweze kutafutwa, ajieleze alitoa wapi na alikuwa anafanya nini, kwa sababu kama alifanya kitendo ambacho ni kinyume na sheria, anafaa kuchukuliwa hatua.
Naam, tukiwa pale tuliona ambaye ni Ghetto President Gaucho, natumai kwamba unamfahamu. Wednesday alitokea na kuonekana kwa gari akisema kwamba wote ambao watakuwa wanakuja kufanya maandamano yoyote pale town, iwapo watakuwa na defend CS ambaye ni waziri wa kifedha ambaye ni CS Mbadi, akisema kwamba wataweza kukabiliana na wao, na pia inaaminika kwamba wale goons ambao unasema ni kama kulikuwa na connection ya ofisi yenu na yeye kule waweze kufanya vile vitu ambavyo walifanya kule, ndio wale wanaandamana waonekane wao ndio walifanya mambo kama hayo. Labda azungumzia vipi hayo?
Naona those are allegations which you cannot prove. Secondly, the person you are talking about, I only see him on social media. I even don't have his number. So how can I be connected with someone I even haven't interacted with one-on-one? He's a politician. I'm not a politician. I'm only a civil servant serving the people of Nairobi. And also, my work is to ensure that the city is clean. Environmental matters are addressed. So whatever that you are raising, personally, I've never interacted on a one-on-one with the person you have just mentioned. It's someone I've always seen on social media. And if he mobilized the goons, then I think he's the right person to address that answer, that question, and give you the right answer.
Naam. Naam, ukiangazia masuala ambayo yaliweza kufanyika jana baada ya wale goons kuweza kutokea baadaye baadaye na kuweza kufanya kile ambacho walifanya pale. Tulikuona uliingia kule town ndani na kuweza kuangalia baadhi ya vitu ambavyo ziliharibiwa. Tuliona dustbin pale zile ambazo zimewekwa juzi tu pale Nairobi town hapa zimeharibiwa. Labda ni kitu gani hasa mtafanya kuhakikisha kwamba iwapo kuna maandamano wale wananchi hawata ama wale ambao wanatumwa na wanasiasa labda hawatafikia mahali ambapo watakuja kuharibu vitu ambavyo zimewekwa pale kusaidia mwananchi wa Nairobi na kufanya Nairobi iwe sawa?
Yeah, kwanza nimeona video na mostly kuna hata street families walikuwa naiba dustbins, walikuwa naiba mali waende kuuza kama scrap. So la kwanza ni kwamba kuna goons ambao waliingilia what was peaceful, and street families pia wakaingiana wote wakateka advantage. So ndio tuweze kuchunga mali ya serikali ni kwamba watu wawajibike, wale ambao ni waandamanaji wahakikishe kwamba wakiona mtu anaiba mali ama anaharibu mali ya umma ama ya mtu wa kibinafsi, wamkataza wao wenyewe, wasiruhusu mtu haribu mali, kwa sababu kila mtu ako na uchungu.
No. No.
Ukiona kwenye mitandao kile wanachokiandamania kumpoteza kijana mmoja wao, it's a painful thing that should not have happened, and they have all rights to demonstrate, but in accordance to the law, because our constitution provides right for picketing the demonstration, but again, it doesn't provide the rights to destroy anybody's property.
No.
As you do your demonstration, they have to be peaceful.
No.
So if they turn chaotic, then that's where they go wrong. But as a young person, I don't support killing of another young person, and whoever that was involved, that action be taken so that justice can be served.
And all be done in accordance with the law. Yeah.
Na tulikuwa na uliweza kufika kule mahali ambapo vitu ziliweza kuharibiwa pale, labda uliweza kukaa chini labda na kupiga hesabu labda ni fedha ina ama imefikia wapi, ni aina yani how much?
You see, that's something that our experts can work on. Personally, mimi sina ile sijasomea, mimi si valuer. Kwa hivyo itakuwa vigumu kuwapatia the exact estimate of what was destroyed, but a lot of property were destroyed. Vitu mingi viliharibiwa na tuliona wale ambao waliharibu. Kuna zile CCTV footage, kuna video tumeona kwenye mitandao. Langu ni kwamba na nawaomba kwamba tunapofanya maandamano wacha tuwe peaceful, na kama kuna mtu alituma hao goons pia ainvestigatiwe, aweze kuchukuliwa hatua, kwa sababu hakuna haja mtu tume goons wakuje kuharibu mali ya watu, wakuje kupiga watu, wakuje kuibia watu. But again, right now we have many uneducated young people who are jobless. And do you know why? This is the effects of free education. The former president, late Kibaki, brought free education. Many young people are educated, but what they fail to plan is about their jobs. Huh? You are educating these many young people, they'll need jobs. So they should have also projected in the next 20 years, we are going to have these young people, all of them educated. Where are they going to get jobs? That's why you see, if today all those people had jobs, you wouldn't get anybody demonstrating. Leo hii call for public rally. Politicians will go to an estate. Within minutes, the place is full of young people because they are idle, they have no jobs.
Young people. No, no, no. No.
So a time has come that the government needs to really work on even now they need to fast track on building Konza City so that it can create more job opportunities. The government needs to work on their policies to allow more investors to come and set up companies in Kenya for production. They need to open up our market so that we also can have youths accessing jobs outside. They need to provide platforms whereby youths can go and be engaged in a constructive way. Like in CBD, we have provided a platform for young people, photographers. They come there, they do their work, they earn a living, so that you find one photographer has employed like two other people, young people supporting him, and they're doing good work. So all I'm urging is that young people, we cannot all get white collar jobs, but we can always be creative, create opportunities as the government is working in sorting out the problem of unemployment. It cannot be sorted overnight. It's a process. And it's something that is good. Everyone is educated, they know their rights, and that's why they are demanding that give us jobs. You have educated us, give us jobs. But now that those jobs are not there, they are not enough to fit each and every person. There is need to create more job markets by allowing investors to come set up companies within the country so that it can absorb these young people who are very intelligent, who are very educated, the Gen Zs, the young people that I love so much because I'm a young person and I like empowering young people, and I believe that the young people deserve to be given opportunities to earn a living.
Now, yesterday things were being destroyed. Is there any plan to install the same things as we talk of the dustbins, the street lights?
Yeah, you know, this budgetary issue. In government, you work based on budget. We shall look in our budgets, see the available money. And now that we cannot procure those services right now because we are coming to the end of the financial year. In the new financial year, we shall look into it and replace those that we'll be able to replace. Yeah.
Labda maneno yako ya mwisho kwa mkaaji wa Nairobi na pia labda ambao wanaandamana pia, una usemi upi kwao?
Langu kwanza ni kuambia kuna wale waliweka namba yangu kwenye mtandao na kweli nimesalimiwa, nimesalimiwa sana na it was a good experience.
Pole.
Nilikuwa napigiwa simu nikichukua tu hivi, na kwanza ni matusi na Sasa nashindwa ndugu, ukinitusi siwache kwanza unisikize. Leo hii itakuwa ni mimi unatusi, kesho ni wewe unatusiwa kwa sababu of wrong information, because those who share that information, they share wrong information. Personally, I just left the office alone with my environment officers. We just went down to try and secure those dustbins. And those that were being destroyed, at least we secure a few for the sake of the people of Nairobi. Then, along the way, they thought that I'm the one who was facilitating those goons. I wasn't. Mimi langu ilikuwa tu ni niende nichukue hizo dustbins. Na niliweka kwenye mtandao, nilikuwa live kwenye mtandao kama mliona.
Naam.
Sikuwa na guni yoyote na ilikuwa inawatchiwa with almost 10,000 people. Hakuna guni yeyote alikuwa hapo na mimi. Nilikuwa na only mimi na askari wetu wa county na environment officers ambao tulienda tukachukua zile dustbins zikiwekwa kwenye pickup zikikimbishwa wapi? City Hall. Zile zilikuwa zimeharibiwa. But kwa sababu watu walikuwa na hasira, walichukua namba yangu na picha yangu wakaweka kwenye mtandao, wakasema wanisalimie, na salamu zilifika. Gen Z salamu zilifika na kweli nilizipokea, na nawashukuru kwa wale walinisalimia, na kuna wale waliniandikia kwa ile heshima kusema yani Mosiria unaweza fanya hivi, na nikawajibu na wakaelewa, na kuna wale walinitusi. Nataka kuambia tafadhali, kutusiana si suluhu. Suluhu ni kuzungumza, na unapompigia mtu ukimtusi, jua pia yeye ni binadamu, ako na roho ya kukasirika kwa kitu chenye hajafanya. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba salamu zenu zilifika, za matusi zilifika, zile zilikuwa mzuri zilifika, na nilisalimika, na wache iishie hapo. Yani
Utarekebisha kila kitu.
nitatembea na nyinyi kuhakikisha town ni safi, na mnapofanya maandamano nitahakikisha kwamba nimekuja town, nimeongelesha, tumechunga dustbin zetu, nyinyi mtembee peacefully.
Naam.
Na pia letu sasa, ama mimi kama kijana mwenzenu nikwambia kwamba wale ambao watakuwa wanakuja kuingililia kuharibu mali ya watu, tutakuwa tunatembea na nyinyi, mna notify watu, mnaanza tu niambie mtakuwa CBD, na mimi napanga na prepare vile mnatembea, mtembee peacefully.
Unakuja. Naam.
Kama ni maji ya kunywa mkihitaji, nitawasaidia mkunywe. Tutaweka mifereji actually within CBD kwa sababu mtahitaji maji ya kunywa. Unajua watu wanapotembea wakichoka watahitaji maji ya kunywa.
Naam.
Tutaweka hiyo, na msiharibu pia. Ukiweka hiyo maji ni yenu, kwa sababu within CBD we shall be installing hizo taps together with our team from water, so that kitambo maji ilikuwa town watu wanakunywa. Na pia hata town sasa hivi kutembea, unajua mtu anakohoa hiyo maneno ya tear gas kwa sababu ya air pollution ambayo imechafua hewa yetu.
Naam.
So tusifikie mahali inabidi afisa wa polisi watumie tear gas ama vitoa machozi, inaitwa vitoa machozi.
Vitoza machozi.
So let's always be just peaceful, and I know you are always peaceful. Let's maintain that. And personally natuma risala zangu za rambirambi kwa familia ya Ndu Albert. I know very soon justice will be served. So tukue tu peaceful, tutengee hiyo investigation ifanywe na wale wahusika na wale ambao wako na information ambayo itasaidia maafisa wa polisi wajitokeze waweze kupeana ili mweze mka kuwa served with that dustbin and yani with that justice.
Naam. Naam.
And what I'm saying, kuna wale wamesema kwamba dustbins are not important than the life lost. What I'm saying, yes, it's true. Dustbin you can always replace, but life you cannot replace. But again, let's not destroy them because it's your money which will be used to replace it. That money can always be used to do other things like construction of hospitals, roads, and other important facilities that you require as the citizens of this great city.
Things. Yeah.
Thank you.
Okay, maybe kuna swali la mwisho kuhusiana na masuala ya Environment, mambo ya cleaning. Kuna time hapo sehemu hapa town mahali City Market ukipita, kuna mahali huwa wanaweka zile takataka pale. Unaweza kuta kuna ile harufu mbaya zinatoka na unakuta hiyo sehemu ni ya vyakula, so kuna nyama pale, kuna mahoteli. So tuliona kuna video ina trend sana wakisema kwamba haujaenda kuchukua action hapo mahali juu kuna ile harufu mbaya, watu wakipita hapo inatupa sana. So maybe wewe kama mkuu wa environment, maybe ni action gani ambayo utaenda kulifanya at least hiyo sehemu pia ikuwe na mahali safi, ile harufu iweze kupotea kama zile sehemu zingine ambayo umeweza kushughulika kwa makini zaidi?
Kwanza City Market tuko na holding point hapo ma hizo container mahali wanaweka taka, lakini shida ni kwamba mtu anakuja na takataka na mwaga chini, mara kuweka kwenye container, ikimwaga kwenye chini inachanganya na hiyo maji kwa hapo, inaoza, inaanza kunuka. So ni watu tu waweze kuwajibika kwamba waweke wapi, wamwage kwenye hizo nini zimewekwa hapo, hizo container. Secondly, pia unajua samaki zikioza huwa zinatoa harufu mbaya sana, so hata kama hizo mahali wanaweka, wakiweka hizo samaki zimeoza hapo, lazima zitanuka. So nitaenda nizungumze na wale ambao wanauza samaki, matumbo, inapooza wazieke kwenye makaratasi vizuri, ile yenye wanaweza funga, alafu tuweze kuorganizia private service provider ama gari yetu ile ya RC hizi mpya zenye tulinunua itakuwa inapita ikichukua inapeleka direct kwa dump site so that isikae hapo kwa hizo container za kuhold hiyo takataka. Na lingine ni kwamba kuna watu ambao wanachafua drainage system, especially pale Kombo Mnyiri Road. Watu wanauzia samaki, lakini mahali penyewe ni pachafu pachafu zaidi, alafu ile matumbo ya samaki wanamwaga kwenye mtaro. Wengine wanatengeneza samaki na hapo kando kuna urinal, so mkojo ni ile open, hiyo mkojo inateremka kwenye ile mtaro na takataka ile uchafu ya samaki, ile kinyesi ya samaki inatolewa kwa tumbo, na hiyo pia inateremka kwenye mtaro, zinakutana zote zinaingia kwa drainage system na hapo inanuka. So ni watu tu waweze kuwajibika pia, wafuate sheria. Mnapotafuta pia mwangalie kwamba mnakuza mazingira. So every day we receive over 100 complaints za environmental pollution kila siku in a 24 hours, kwa sababu kila mtu anateseka. Kuna wale wanapigia watu kelele, noise pollution. Kuna wale ambao wanafanya open burning, wanachoma takataka, moshi inajaa kila mahali. Kuna wale ambao wamefungulia sewage inaingia kwenye mtaa mahali watu wanaishi. Wengine wanalipwa, vijana wanaingia na ndoo kwenye septic tank, wanabeba kinyesi na ndoo akimwaga kwenda kwa mtaro. Kuna hizo shida pia ziko pale mtaani. Pia kuna wale wanafanya illegal dumping, wanachukua takataka wanaenda wanamwaga mahali watu wengine wanaishi. Kuna wengine pia wameweka material recovery facility, wanafanya sorting kwa estate katikati, wanaleta takataka zote zinaozea hapo. So there's so many complaints za pollution tuna receive, but tunaendelea kufunga illegal dumping sites. Likoni Road ile English Press tulifunga, na pia Gitanga Road pia notice tumeifunga, na Muslim pia tulifunga pale Kasarani Hunters, Ruai, hizo zote illegal dumping site tumezifunga. Ni kuomba wananchi wa Nairobi, takataka unapo generate, tafuta ule mtu atapeleka Dandora, kama ulipii uweze kumlipa, lakini kama unataka tukubebee pia make arrangement na sisi serikali ya kaunti ya Nairobi, environment officer wa ward yako ama sub county yako wa kuguide vizuri mahali unapeleka hiyo takataka. Msipatie street families. Most of the people within CBD wanapatia takataka yao kwa street families, wanadamu kila mahali. So by so doing unapata jiji ni chafu. So wacha kila mtu tu atake responsibility ile takataka ambayo inatoka kwenye nyumba yake, kwenye business yake, mala anafanyia kazi, kuhakikisha kwamba wanaiweka vizuri, wanaifunga mahali mzuri, wanaitransport to the final disposal ambao ni Dandora. Na pia tuko na PSPs within 17 sub counties, wale watu wa kubeba takataka na magari. Tuko na CBOs, wale vijana ambao wako registered, Wasipatie tu mtu. Ukipatia mtu anakupea risiti, hakikisha amekupatia risiti, ndio wakati tutapata takataka kwa njia ama imetoka kwenye hoteli yako, tunajua nani ulipatia, alafu tunamchukulia hatua. Na pia noise pollution imerudi kwenye residential and especially mitaa kama pale Embakasi East, pale Old Donholm, kuna baa ziko mahali pamoja zinapigia wananchi kelele. Pia tutawatembelea, tushawaongelesha mara kadhaa wasikii, so itabidi tuweze kuchukua hatua ya kuwashika ili waweze kupelekwa kwenye kotini, wasomewe mashtaka yao. Na pia some parts of Westlands, Roysambu sub-county, very notorious, pale Kamiti Road kuna hizo club ziko hapo, mpaka zingine ni strip club, watu wanaenda huko wanaenda kudansi uji. So hiyo pia kwa maadili ya jamii haiambatani na zile morals zetu ambazo tuna promote za government, na pia hata jamii haifurahii kuona hiyo. Some parts of Lang'ata, pale Karen, Kilimani, there are some areas where there's a lot of pollution. So pipeline, makanisa zinapiga kelele, na pia ukienda areas of nini hapa Pangani, some areas of Westlands, kuna misikiti pia inaamsha watu asubuhi na mapema ikiwapigia kelele. So hizo zote tutashughulikia ili watu waweze kulala kwa amani. So lengo langu ni kwamba kila mtu aweze kuchukua responsibility ya mazingira yake, ndio tuweze kuwa na Nairobi safi. Lazima kila mtu aweze kuwajibika. Na kuna wale wanauliza kwamba mbona na post kwenye TikTok kila kitu nafanya. Si ati niko idle, nataka kuelimisha. Kuna kitendo kidogo mtu anaweza kuwa anachoma makaratasi hapo nje ya takataka, lakini ita cause air pollution na inaingia kwenye neighbor yake, ako na mtoto ako asthmatic, huyo mtoto atateseka, ataumia na hawatajua mahali pa kuripoti. Tukiweka kwenye mitandao tumeelekeza mahali watapiga ripoti. Kuna mtu anakuja tu anaanza kufanya illegal dumping kando ya nyumba ya mtu, takataka yote hapo inaoza, yeye anakuja anasoti, anatoa mali, anaacha takataka hapo chafu kwenye estate. Tusipoweka kwenye mitandao hawatajua. Kuna mtu anakuja anafuga nguruwe kwa estate katikati ya residential. Unajua hairuhusiwi. Urban farming kuna mahali imeruhusiwa na kuna mahali hairuhusiwi kwa residential. Alafu hizo nguruwe, ile kinyesi, mtu analala kwa nyumba yake, kama pale Kayole tulienda pale Roysambu, Dhome estate hapo. Yaani uko kwa nyumba yako lakini kinyesi inanuka kwa bedroom, hata huwezi lala. Watu wamedevelop mashida ya magonjwa ya upper respiratory diseases. So lazima tuende tuongelesha watu, na tukiweka kwenye mtandao inaonyesha wengine wenye wanateseka wanaweza kujua. Na pia nisingeweka, wengi hawangejua kwamba kuna mahali wanaweza saidiwa na maneno ya environment, kuripoti shida za environment. So ombi langu ni kwamba tuweze kutake responsibility ya actions zetu as far as zina affect environment. Tujue yule neighbor wetu atafeel aje wakati nafungulia sewage, atafeel aje wakati napiga mziki kwa nyumba yangu sauti ya juu, atafeel aje wakati naenda nakojoa kwa geti yake kila siku nimecreate hapo urinal kwa mlango yake. Unaona? So tukiangalia hiyo yote na kupitia mitandao ya kijamii tukielimishana, tutakuwa tunasaidia kutunza mazingira. Asante.
Naam, asante sana katibu wa mazingira hapa nchini Kenya, na tunashukuru sana kuweza kuzungumza na sisi na kuweza kutuwekea nafasi yako ambao ni muhimu zaidi. Tunashukuru sana. Na mpenzi mtazamaji, tunasema makiwa kwa familia yake Albert Ojwang ambaye aliweza kuaga dunia kwa kile ambacho bado hakijaweza kufahamika, na tunatumai kwamba government ama uongozi wetu utaweza kuchukua hatua na sheria itaweza kuchukuliwa.
Asante.
Mimi ni Masi na hapa ni Kenya Digital News. Tuonane wakati mwingine.